Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, yule ambaye ni katibu wa chama cha Jubilee, namzungumzia Mheshimiwa Jeremiah Kioni, amefichua njama kwamba rais wa sasa William Samoei Ruto anataka kuweza kutumia mlango wa nyuma ili kuweza kubadilisha katiba. Kulingana na Jeremiah Kioni, anasema kwamba Rais William Ruto sasa anataka kuweza kutumia bunge ili aweze kubadilisha katiba ili kuweza kuhangaisha Wakenya. Kulingana na Jeremiah Kioni, anasema kwamba Rais William Ruto pia ameshindwa kuweza kukamilisha miradi ambayo ilianzishwa katika eneo la Mlima Kenya na ambapo sasa amepeleka miradi hiyo maeneo mengine. Aidha, kulingana na mheshimiwa huyo ambaye ni Jeremiah Kioni, amefichua wazi kwamba serikali ya Rais William Ruto imeshindwa kuweza kutimiza ahadi zake. Na kulingana na Jeremiah Kioni, anasema kwamba sasa Rais William Ruto anataka kuweza kutumia umaarufu wake bungeni ili aweze kuwashawishi wabunge waweze kubadilisha katiba. Hayo yanajiri wakati ambapo miezi ya hapo nyuma kulikuwepo na taarifa ambazo zilikuwa zinaenea kwamba huenda Rais William Ruto akaweza kubadilisha katiba na kuongeza miaka yake ya kuhudumu kama rais wa taifa hili la Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa Jeremiah Kioni anasema kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakuweza kutumia mlango wa nyuma kuweza kubadilisha katiba, lakini anasema kwamba huenda Ruto akafanya hivyo. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Na je, unafikiria kwamba Jeremiah anaposema kwamba Rais William Ruto ameshindwa kukamilisha miradi ambayo ilianzishwa katika eneo la Mlima Kenya ni ukweli ama ni uvumi tu ambao anaeneza?